Mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ni kati ya Biashara United ambao wako nyumbani dhidi ya Young Dar es Salaam Young African. Mchezo utakaofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mchezo ambao ni muhimu kweli kweli kwa timu zote mbili, kati ya Biashara wenyeji pamoja na Yanga. Lakini Yanga mchezo huu unakuwa ni muhimu zaidi kulingana na kuhitaji pointi moja tu ili waweze kuwa mabingwa endapo watawafunga klabu ya Biashara United. Hiyo ni kutokana na matokeo ya jana kati ya Simba ambao waliweza kucheza dhidi ya Geita Gold, ambapo Geita Gold walikuwa nyumbani katika uwanja huo huo wa CCM Kirumba, ambapo matokeo ya mchezo huo yalikuwa ni sare ya bao 1-1. Matokeo ya sare hayo yanawafanya Yanga kubakiza pointi 4 ili kuweza kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Endapo watawafunga Biashara leo, basi watabakiza pointi 1, ambapo ni wazi pointi 1 sio mlima mzito kabisa kwa upande wa Yanga. Hivyo mchezo wa leo utakuwa ni muhimu zaidi kwa Yanga, na karibu tuweze kuchambulia kile kikosi ambacho kitaanza katika mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Biashara United. Golini kama kawaida Diarra Djigui akiwa kama golikipa na mmoja wa klabu ya Yanga, ambaye golikipa huyo tayari ana clean sheet 15 ambazo zinamfanya kuweza kuwa makipa ambao anaongoza kwa clean sheet na anaweza kuwa mmoja wa magolikipa bora wa msimu huu. Kwa upande wa beki wa kulia Juma Shabani Sojaa Bemba anarejea mara baada ya kukosekana katika mchezo uliopita ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4 dhidi ya Mbeya Kwanza. Sababu kubwa, mchezaji huyo alikuwa na kadi 3 za njano na hivyo Kibwana Shomari kucheza katika nafasi hiyo. Kwa upande wa beki wa kushoto, Kibwana Shomari ataenda kucheza kama beki wa kushoto mara baada ya wiki iliyopita kucheza katika beki wa kulia. Hivyo katika mabeki wa kati Dickson Job pamoja na Bakari Mwamnyeto pia wanatarajiwa kuanza katika sehemu ya mchezo wa leo, huku viungo wa kati akitarajiwa kuanza Zawadi Mauya pamoja naye Salum Abubakar Sure Boy. Kwa upande wa viungo wa juu Faisal Salum Fei Toto pia anatarajiwa kuanza, huku mawinga wa kulia na kushoto Jesus Luka Peli Moroko pamoja na Dickson Ambundo wanatarajiwa kuwa sehemu ya mchezo wa leo, huku mshambuliaji wa kati akiwa Fiston Kalala Mayele akiwa katika nafasi kubwa kabisa ya kuanza katika mchezo huu wa leo. Kwa upande wa wachezaji wengine ambao wana nafasi ya kuanza pamoja na Faisal Salum Fei Toto, lakini pia Saido Ntibazonkiza, lakini pia Khalid Aucho, Yannick Bangala Litombo pamoja na Dennis Nkane.